Leo ni Jumanne tarehe 15 ya mwezi wa 3 2022. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti. Hii ni Mandai TV, ili nami niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Langu jina ni Billy Daima, ndiye captain ambaye tutalisongesha kwa pamoja gurudumu hili. Lengo ni kujua kipi ni kipi kwenye kurasa za magazeti, na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa Polepole ang'olewa bungeni, Mchechu arejeshwa NHC. Katika gazeti hili la Mwananchi utapata habari hiyo, ukurasa ni ule wa pili. Lakini mshtakiwa Ole Sabaya mtu hatari, ni Watson anayeshtakiwa pamoja na Sabaya aiomba mahakama kumpatia ulinzi gerezani. Gazeti hili limeandika hivyo. Lakini Abramovich, rafiki wa Putin, mwenye nguvu, utajiri, mwenye siri nzito. Gazeti hili pia limeandika habari hiyo, utaipata katika gazeti hili, habari zile za kimataifa. Lakini LATRA yaja na bei mpya Bolt na Uber. Ipo habari pia inaandikwa na kusema Nape na ukuaji sekta ya habari. Gazeti hili limeandika hivyo kurasa zake za mbele. Nikiliacha gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa mshtakiwa adai Sabaya aliagiza afungwe pingu. Ni katika kesi ya uhujumu uchumi, adai kupigwa makofi na kutishiwa. Ukurasa ule wa tatu utaendelea na habari hiyo. Lakini pia ipo habari inasema ajali ya basi ilivyoua wanne na kujeruhi 36. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti hili. Ni ajali ile ambayo imetokea kule mkoani Songwe mapema jana ikihusisha basi la kampuni ya Kilimanjaro. Nikiachana na habari hiyo, ipo habari inasema Nape ajivunia kanuni ukuaji wa sekta ya habari. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Bunge la baini matatizo ajira, fidia na wasiwasi wa ujenzi wa SGR. Gazeti hili limeandika hivyo, na habari zaidi ukitaka kuzifahamu hakikisha kwamba unanunua gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiliacha gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ukurasa wake wa mbele linaandika Rais Samia na Mbowe waibua maaskofu, ni pamoja na mashehe wasema mazungumzo yao yamefungua njia mpya ya kweli kisiasa, kiuchumi na kijamii ambayo yataanzisha demokrasia ya amani. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo. Lakini basi la Kilimanjaro la ua wanne na la jeruhi. Mvua ya bomoa nyumba Katavi. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili la Majira. Lakini Marekani ya laani shambulizi la Iraki. Majaliwa apigilia mstari matumizi mashine za kodi. Serikali kuendelea kutoa pembejeo bure. Ukurasa wa 13 gazeti hili la Majira utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti hili nilikamata gazeti la Tanzania Leo ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika Masauni, Samia anaweka historia, asema amefanya mapinduzi makubwa, asisitiza kauli ya CCM inafanyiwa kazi. Maduhuli ya bilioni 235.210 ya kusanywa.
Nape, Rais Samia amenipa heshima sekta ya habari. Vyuo vilivyoanza udaili kuchukuliwa hatua ni NACTVET, ni katika baraza lile ambalo linahusisha usimamizi wa vyuo vya juu na vyuo vya VETA na vyuo vya kati. Lakini uteuzi wa Rais Samia wa mng'oa Polepole, ampa ubalozi. Amteua Kindamba kuwa RC, Mchechu arudi NHC, Shamsi Nahoza Vuhai, Mangu Meja Jenerali Mbungo wa Ula. Katika gazeti hili habari hiyo utaipata vizuri zaidi. Ajali basi la Kilimanjaro yaua 4 kujeruhi 36 Songwe huko. Polisi ving'ora vimulimuli marufuku. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Tanzania Leo na lisoma gazeti lako la Jamvi la Habari ambalo limeandika wapandishwa vyeo na madaraja baada ya kusota miaka mitatu. Ukurasa wa 5 utapata habari hiyo. Majaliwa awapa kibarua ma-RC ni kusimamia matumizi ya mashine za kukusanya mapato katika mikoa yao. Awataka kujiridhisha kiasi kinachokusanywa na kiasi kilichopelekwa ni halisi. Awataka Watanzania kujivunia mafanikio mwaka mmoja wa Rais Samia. Ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Panga pangua ya Samia yamrejesha Mchechu NHC. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo. Kiswahili chazidi kuenea duniani. Nape, Samia airudishia heshima ya Tanzania kimataifa. Ukurasa wa 8 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti Jumanne ya leo. Kesho kunani? Ni hapa hapa Mandai TV utafahamu.